Alafu twende praise and worship.
Na malaika watoto na malaika shangilieni, na malaika watoto na malaika shangilieni, na malaika watoto.
Watoto wa Sunday school wamefunga shule na wako na memory verses wengine na wako busy, mtaambiwa holiday itakwendaje. Haya, tuanza na Tamara, tupatie memory verse.
Praise God.
Amen.
Praise God once more.
Amen.
My name is Tamara William and I have a memory verse. Ephesians chapter 6 verse 1. It says, "Children, obey your parents in the Lord, for this is right."
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord once more. My name is Jonathan Salim and I have a memory verse from the book of John 3:16. It says, "For God so loved the world that he gave his only Son, that whoever believes in him shall not perish but have everlasting life."
Praise God.
Amen.
Praise God once more.
Amen.
I have a memory. First Peter chapter 4 verse 9, it says, "Show hospitality to one another without grumble."
Praise God. Praise God once more. I have a memory. My name is Christopher Madedo and I have a memory verse. Matthew chapter 19 verse 14. It says, Jesus said, "Let the children come to me and do not stop them."
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Kuna wimbo na kuna memory verse. Wamlele wamlele Mungu wa baraka nani? Anatumikia maisha yangu. Anapamba. Kwa chini. Pande zote. Kuna memory. Isaya mstari wa 9, enyi watumishi wa Bwana mtakuwa
Soma Genesis 1:1, in the beginning God created heaven and earth. Asante mwalimu.
Bwana Yesu asifiwe. Watu wamevaaje leo? Tumevaa sawa. Hakuna kijana alisonga nywele, si ndio? Hakuna msichana alivaa kinyasa hapa. Iko? Yuko? Vinyasa ni mavazi ya nani? Longi ni mavazi ya nani? Wasichana wasemi. Haya, Bwana asifiwe. Msichana anavaa rinda inamstiri vizuri, anakuwa smart kama vile ilivyo, si ndio? Na vijana weki vipuli, vijana weki nini? Wala songi nini? Akifanya hivyo ni chukizo. Akifanya hivyo ni chuki, na Mungu hapendi. Lakini ukivaa nguo zako mzuri, trouser yako kijana, mwenyewe safi, wewe utakuwa rafiki ya nani? Utakuwa marafiki tena, utapata kibali mbele za Mungu, wewe utapendeza hata mbele ya mwalimu, mbele ya marafiki.
Kwa sababu utavaa sura ya Mungu, si ndio hivyo? Mama akitaka kuvaa mama, hapana, nivalishe nguo zangu za kijana ama nivalishe rinda ya msichana, utakuwa mrembo mzuri. Tunaomba. Asante Mwenyezi Mungu Baba wetu wa mbinguni, kwa kuwa wewe ni mwema, mwaminifu, Bwana wa majeshi, Mungu mwenye upendo katika maisha yetu, e Bwana, katika maisha ya watoto hawa ulioleta mbele zako Baba kwa ajili ya kukuabudu. Nakushukuru kwa sababu ya afya zao njema, hata kiu ya kutaka kuja mbele zako Bwana. Wameacha kucheza katika mtaa na marafiki zao, Baba wakakufuata. Twakuomba Mungu wetu na Baba yetu, kiu iliyoko ndani yao Baba uyajaze na nguvu za Roho Mtakatifu ndani yao, uyajaze Baba na uwepo wako, ukaweke makao yako katika maisha yao ndani ya roho zao, ili Baba maisha yao yapate kutukuza jina lako. Wape kibali mbele ya mwalimu, wape kibali mbele ya marafiki zao, wape kibali katika mtaa. Zaidi ya yote Baba, wape kibali mbele zako. Ukabariki Baba kutoka kwao na kurudi kwao. Wanaokwenda shuleni, Mungu wetu na Baba yetu, fungua akili zao ili kusudi lako ulioweka ndani yao ukiwaumba katika tumbo za mama yao Bwana lipate kutimia. Nasi Baba tutakushukuru tukikutukuza. Tunataka kuombea wazazi wao, e Bwana, usiwanyime riziki ya kila siku. Fungua milango zilizofungwa mbele zao, uwabariki Baba wakifanya kazi ya kutafuta mkate ya kulea hawa, e Mungu wetu na Baba yetu. Mazingara ya nyumba hii wanaoishi Bwana, kati ya baba pamoja na mama, Mungu wetu na Baba yetu, tunakuhitaji. Wape Baba umoja, sauti moja, kupendana. Watoto wa Baba walelee katika mazingira mazuri yenye kuona utukufu wako, e Bwana. Bariki baba achukue jukumu yake kama baba. Bariki mama achukue jukumu ya upendo na kulea vizuri, e Mungu wetu, maana nyumba ni mama yao, Mungu wetu na Baba yetu. Walio katikati yao ambao wasikii vizuri, Mungu akawaponye, wape afya njema. Tuombe hata wale waliobebwa katika vifua, walioko ndani ya tumbo ya mama yao ambao hawajazaliwa Bwana, Mungu awalinde, wape afya njema, watunze mpaka siku za kuja hapa duniani, Mungu wetu na Baba yetu, na sifa na utukufu za kurudia wewe. Tumeomba hayo kupita kwa Yesu Kristo Bwana na mkombozi wetu. Amen. Wamama.
Na malaika wa mama marhaba ikasha. Good boy. Funga zipu. Umepata. Good boy. Enda. Eh? Hakuna maji nje. Mpaka kanisa itoke nitakuchotea sawa?
Wanaume.
Yesu Mwokozi.
Utukufu, haleluya, sifa kwake Mwana Kondoo, damu yake imenisafisha, utukufu kwa Yesu.
Haleluya. Sifa ni kwa mwana kondoo Yesu.
Leo ni damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Iko damu ya Yesu leo, umeiva? Njoo kwa Yesu Mwokozi. Na hiyo na sote tunajua. Njoo kwa Yesu Mwokozi wetu. Njoo kwa Yesu Mwokozi wetu, damu njema, damu njema, damu njema kwako na kwangu, damu njema, damu njema
Kwako damu njema, kwako na kwangu.
Yesu Mwokozi wa ulimwengu,
Ulimwengu, Yesu Mwokozi wa ulimwengu.
Yesu Mwokozi wa ulimwengu,
Wa ulimwengu, Yesu Mwokozi wa ulimwengu.
Damu njema, damu njema,
Kwako, kwako damu njema, kwako na kwangu.
Damu njema yatiririka,
Yatiririka, damu njema yatiririka.
Damu njema yatiririka,
Yatiririka, damu njema yatiririka.
Damu njema, damu njema,
Kwako, kwako damu njema, kwako na kwangu.
Damu njema, damu njema,
Kwako, kwako damu njema, kwako na kwangu.
Damu njema kutoka kwake,
Toka kwake damu njema kutoka kwake.
Tusimame tafadhali.
Tukuone, simama, Simba wa Yuda, simama, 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 tukuone. Simama Mwenyezi Mungu siku ya leo, ukapate Bwana kukutana na mahitaji ya maisha yetu. Wewe ni Bwana na hubadiliki milele. Neema yako Bwana ni ya milele na milele. Hivyo asubuhi njema ya leo Bwana, tumekuja kwako, tunaomba Bwana ukasimame katika maisha yetu. Simama Bwana, tukuone ukitupigania Jehova. Simama Bwana, tukuone ukituponya. Simama Mungu, ukituondolea kila vizuizi katika maisha yetu. Simama Mungu, ukapate kung'oa kila nira juu ya maisha yetu. Simama Mungu, ukivunja nira zote zilizowekwa
Kwa ajili ya neno lako la siku ya leo. Wacha neno lako Bwana likapate neema na kibali Jehova kwa ajili ya watu wako. Hilo neno Mungu likaendelee kufungulisha Bwana mioyo ya watu wako, na Baba wa mbinguni, watu wako wasiwe watu wa kawaida tena. Wacha siku ya leo tukuone Bwana, utembee kama hujawahi kutembea tena mahali hapa Bwana, ukaanze nasi sasa na hadi tamati. Mungu, uwepo wako usitupungukie. Mhubiri wako Bwana, simama pamoja naye Jehova, atakayesimama kwa ajili ya neno lako, mfalme wa Yuda, upake mafuta yako mabichi Jehova Jire. Wacha kinywa chake Bwana ukakitakase. Wacha Mungu ukaachilie funuo za kipekee kutoka juu mbinguni, mahali ambapo funuo zako zinakaa Baba, mutiririshie mtumishi wako Bwana katika anga yake sasa, ili atakaposimama mahali hapa Bwana asiwe ni yeye tena Jehova, bali uwe ni wewe Mungu unanena watu wako, mfalme wa amani. Hilo neno ukalitakase na kulibariki. Wacha Mungu litakapokuja katika mioyo yetu Bwana likapate nafasi Jehova. Hiyo roho ya usingizi katikati yetu tunaikataa mara 770 katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kuanzia sasa hadi tamati, Simba wa Yuda, zidi kutenda makuu na maajabu, maana wewe ni Mungu moto lao. Hadi tamati tutakushukuru, maana unaweza, na ni kwa Yesu Kristo Bwana wetu.